Nichukue fursa hii kumshukuru sana Haruna Niyonzima kwa kucheza kwa mafanikio kwa miaka yote ambayo amechezea Yanga. Mimi nilipata bahati ya kumuona kwa miaka ambayo alikuwepo kabla hajaondoka, na mimi ndio nilipata bahati ya kumfuata Kigali, Rwanda. Nilikwenda kuangalia mechi kati ya AS Kigali na Rayon. Alionyesha uwezo mkubwa, nikamwambia aje hotelini kufikia, akakubali kwamba Yanga ni timu yangu, nitarudi muda wowote. Kwa leo na siku ya furaha kwangu kwamba aliniahidi kwamba anarudi na kweli kutupatia tatizo na amerudi, yuko hapa. Mimi niseme tu kama mwalimu kwamba Haruna alikuwa na uwezo wa kubadili mchezo anavyotaka mwenyewe. Alikuwa na uwezo wa kuelekeza wenzake kifanyike kitu gani. Kama kwenye benchi la ufundi ukiwa na mtu aina ya Haruna unakuwa na kazi rahisi. Kwa Haruna peke yako ni kuombea kila la heri. Najua umesoma course, una CAF license C kama sijakosea. Sasa mimi niseme tu, ukijisogeza zaidi haitakuwa jambo la ajabu siku moja ukarudi kuja kuwa aidha kocha msaidizi wa Yanga au kocha wa timu za vijana. Kwa hiyo pale ambapo tulikuwa tumepatia nafasi ya CAF license B ambayo inakuruhusu kukaa kwenye benchi la timu za ligi kuu, utueleze wewe ni hazina kwenye klabu hii. Asante sana.
Asante sana mwenyekiti wetu. Naomba Haruna Niyonzima aweze kusema neno halafu tufanye kitendo kinachofuata. Asante sana Haruna, karibu.
Yanga we! Ni vigumu sana kuongea. Yanga ni familia yangu kwanza, na niseme mimi ni Mtanzania hafu. Nimeishi Tanzania kwa amani, familia yangu imeishi Tanzania kwa amani. Wanayanga wamenipokea kwa amani na mapenzi makubwa sana. Kiukweli sina cha kuwalipa, lakini nasema asante. Kama walivyosema viongozi wangu, wazazi wangu, kiukweli Yanga ni timu ambayo nimeichezea kwa mapenzi makubwa sana. Nilikuwa nahitajika na timu nyingi, lakini nilichagua Yanga kwa sababu tuseme Mwenyezi Mungu alipenda pia. Sina mengi ya kuongea, lakini niseme hiki kitu ni kitu ambacho sintakisahau katika maisha yangu na familia yangu kwa pamoja. Nimshukuru president wetu, mfadhili wetu ambaye ni GSM, na wafadhili wengine na watu wote ambaye waliniwezesha kuishi hapa kwa amani na kwa upendo kabisa. Yanga nawapenda, lakini niwaambie siwapende peke yangu. Rwanda nzima imeipenda Yanga na inaishabikia Yanga kwa mapenzi makubwa sana. Lakini na message moja kutoka kwenye nchi yangu, wamenambia niwaambie wanawashukuru sana kwa sababu mmenipokea vizuri, lakini pia mmeniaga vizuri. Mwenyezi Mungu atawalipa. Bila kuchelewa sana, ni mengi ningeweza kuyaongea leo, lakini niseme nawaombea kwa Mwenyezi Mungu pale ambapo mnataka kufika basi mfike, na Mwenyezi Mungu awatilie wepesi sana. Na mimi nawapenda na nitaendelea kuwapenda na nitawaombea sana. Asante sana. Daima mbele. Asante sana. Daima mbele.
DJ nyuma mwiko.
Thank you very much.
Asante sana Haruna Niyonzima Fabregas fundi, na sisi tunasema tunakupenda sana na tutaendelea kukukumbuka kama mwenyekiti wetu mwamba wa mabadiliko Dr. Mshindo Mbete Msola alivyosema. Nataka kusikia shangwe kwa wanachama wa Yanga wote. Asante. Kitendo kinachofuata ni zawadi ambayo imeandaliwa kutoka Kamati ya utendaji wa Young Africans ambayo itakuja kukabidhiwa na mwenyekiti mwenyewe.